Nani ni best rapper sasa hivi kwenye game ya Bongo?
Kwa sasa hivi wengi wengi wanarukaruka bro. Naweza nikasema mimi ndo best rapper. Simaanishi kwa ubaya kwamba mimi basi najisifia, hapana, lakini sijaona mtu ambaye ana vitu ambavyo vinaniconvince mimi, kwa sababu mimi ninachokifanya na imani katika moyo wangu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nafanya kitu ambacho ni tofauti na marapa wenzangu ambacho wanakifanya. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mimi ndo best rapper bro.
Kwa nini asiwe Lunya ndo best rapper kwa sasa hivi? Kwa sababu vigezo vinasema hivyo, ashachukua tuzo ya Bongo na sasa hivi amekuwa nominated pia kwenye tuzo za Afrima kama best rapper. Kwa nini tusiseme anaweza kawa sasa hivi kwa kibongo anatuwakilisha? Kwa nini asiwe mablaza ambao wametoa album wana streams nyingi, kina Nay wa Mitego, kina nane, awe Rasco Sembo? Anatupaje uthibitisho kwamba yeye ni best rapper kwa sasa hivi kibongo bongo?
Nafikiri jibu ni rahisi tu. Jibu ni rahisi kwamba kufika Ulaya sio kutoboa maisha. Na maana kwamba kutangulia pia sio kufika. Umeelewa? Kila mtu ana muda wake, ana deserve kuwa hivyo kutokana na upambanaji wake na nini. Lakini mimi kwangu mimi na mimi pia na vitu vyangu katika upambanaji wangu na muda wangu. So mimi na imani kabisa kwamba kuwa pale sio kwamba ndo tayari umemaliza au tayari wewe ni mkali au wewe ni mkubwa. Hapana. Kuna watu bado hawajafika, sema ni muda tu wa Mwenyezi Mungu na mapambano yao bado hawajafika, ila watafika kwa sababu wote tuko katika njia moja. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kuwa sehemu fulani haimaanishi kwamba wewe ni mkali au wewe ni mzuri unaandika kuliko wengine au unafanya vizuri kuliko wengine. Huo ni wakati wako, ni bahati yako. Of course marapa wengi kwenye game wana bahati kuliko ile kusema mtu ile really kwamba oh mwanangu mimi yani kitu nimefanya, oh mimi noma noma, lakini wengi wana bahati ya mablaza wanashikwa mkono, wana bahati ya watu kuweza kuwasupport kwa sababu oh mimi na mwanangu ana hela na nini, kwa hiyo nitapush muziki wangu kwenye sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kipo, lakini wengi ambao wana talent bro wako mtaani, hawana hela, hawana hao watu. Kwa hiyo lazima tuendelee kuwaona wale wale marapa ambao ni wa kawaida kuliko wale marapa ambao sio wa kawaida. So naweza nikasema hivyo, kutangulia sio kufika, na kufika Marekani sio kumaliza maisha. Kuna maisha baada ya Marekani na kuna maisha baada ya tuzo. Kwa hiyo tuangalie baada ya tuzo nini kinafuata. Mimi namkubali sana Lunya, anafanya muziki mzuri of course, lakini kile kitu cha kusema kwamba labda yeye ni king au yeye ni nani, sidhani kama kuna mtu ambaye yeye ni nani, unanielewa? Ila mimi na imani kabisa katika kufanya mziki na katika kufanya kazi nzuri, inakujengea wewe, inakujenga wewe na kuendelea kujiona kwamba wewe ni mkali of course, kwa sababu hata mimi naweza nikalala nikaamka nikasema marapa wote hamna kitu. Naweza nikaamka hata asubuhi nikanywa chai nikamaliza, nikaamka asubuhi nikafanya kile ninachojisikia kwenye mziki wangu. Lakini kinachotokea ni kwamba mimi na vitu vyangu na kitu changu. Bro, mziki wangu mimi huwezi kufananisha na rapa yote Tanzania. Yaani tuangalie mataifa mengine lakini sio Tanzania, kwa sababu mimi sipendi kushindana na msanii mwenzangu wa Tanzania. Mimi bro nishindanishe na watu ambao wanatoka nje. Yaani usinishindanishe na hawa ambao ni marapa wenzangu ambao tunapambana wote kutafuta ugali ambao tunaiwakilisha Tanzania. Nishindanishe na watu wengine, niongelee na watu wengine. Sidhani kama rapa mwenzangu akichukua tuzo akajiita yeye mkali, au rapa mwenzangu kutangulia akawa star kabla yangu au akajiita mkali, au kufanya maendeleo kabla yangu akajiita yeye ndo mkali. Hapana. Kwa sababu tuangalie, okay, baada ya kufanya hicho kitu nini kinafuata? What is next? Unanielewa? Kwa hiyo tuangalie sasa baada ya hivyo vitu nini kinafuata.